Ni kutoka chumba hiki kilichopo nyuma yangu hapa, wataalamu wa uhifadhi na mazingira kutoka Wizara ya Maliasili na Utalii na ile Wizara ya Nishati wamekuwepo kujadili mjadala mkali wa kuhakikisha pori la Selous linaendelea kuwepo katika orodha ya maeneo ya urithi wa dunia.
Wenzetu wa IUCN na World Heritage Center walipendekeza kuiondoa Selous kutoka kwenye maeneo ya urithi wa dunia bila kutushirikisha, kitu ambacho ni tofauti na miongozo ambayo tumekubaliana kwenye kuchagua na kusimamia maeneo haya.
Kati ya nchi 20 ambazo zimeshiriki mjadala huu wa kujadili kama Selous inaweza kuondolewa katika orodha ya maeneo ya urithi wa dunia, ni nchi moja tu ambayo ilionyesha kuunga mkono wazo hili ambalo lilipendekezwa Selous kuondolewa katika maeneo ya urithi wa dunia.
Wataalamu wetu wamefanya kazi kubwa kueleza ukweli kuhusu hali ilivyo na kuwaambia washiriki wa mkutano ambao ni nchi 21 zinazopiga kura kwamba kwanza utaratibu umekosewa, lakini la pili kwamba taarifa ambazo zimewasilishwa si sahihi. Kwa hiyo Selous iendelee kubaki kwenye orodha ya urithi wa dunia. Tushirikiane na wenzetu wa IUCN na World Heritage Site Committee ili tuweze kutoa taarifa sahihi. Na taarifa hizo kimsingi sisi tunaamini kwamba zikitolewa zitaonyesha wazi kwamba athari za bwawa hilo kwa upande wa eneo la Selous ni ndogo mno ukilinganisha na ilivyokuwa imewasilishwa na wenzetu wa World Heritage Committee pamoja na IUCN.
Ni mjadala mkali wa vuta ni kuvute chini ya wataalamu kutoka Tanzania wa uhifadhi na mazingira kuhakikisha Selous inaendelea kuwepo katika orodha ya maeneo ya urithi wa dunia.
Lakini tukiangalia eneo ambalo linajengwa bwawa ni dogo sana, linachukua tu 1.8% ya pori la akiba la Selous na linaacha 98.2% ya lile pori. Eneo linalobaki ni kubwa kuliko nchi ya Uganda, ni kubwa kuliko nchi ya Switzerland, ambalo hilo eneo wanyama wapo, mimea ipo, hamna kitu kilichopungua. Kwa hiyo pale palikuwa pametiwa chumvi katika zile taarifa.
Kazi ya kitaalamu huwa ni kuchambua vyote na kunyanyua vile ambavyo ni vizuri ili watu waweze kuviona. Kwa swala la Selous kulikuwa na vitu vingi vizuri vimejificha, ambayo ndio ilikuwa kazi yetu kuviibua ili maamuzi yanayofanyika yazingatie uhalisia.
Na tumeweza kuwadhibitishia IUCN lakini vile vile na World Heritage Center kwamba ujenzi wa bwawa haujawa ni tishio kwenye swala la uhifadhi wa pori la akiba la Selous.
Mradi huu ambao tunaujenga una uwezo wa kupunguza tani milioni 9.4 kwa mwaka kwa emissions ambazo tungezizalisha kama tungetumia thermal energy. Kwa hiyo mradi huu si kwa Tanzania tu, una manufaa makubwa, na tunashukuru dunia imetuelewa na tunajipongeza kwa kweli. Sasa tutaendelea kwa misingi ambayo sisi tumeiweka kama nchi.
Sio Selous peke yake kwa Tanzania, katika saiti 7 ni Selous ambayo ilikuwa haiko vizuri pamoja na mji mkongwe wa Zanzibar. Na sisi pia hatuko vizuri sana, isipokuwa kama ukiangalia wagonjwa Selous ilikuwa kwa ICU, sisi tulikuwa katika kile kitanda kingine cha wodi.
Kutoka hapa jijini Arusha, mimi ni Doto Kadoshi wa EATV saa 1.